Tunasubiri sasa mapingamizi. Tunasubiri nini? Mapingamizi. Sasa kwa sababu tukio hili limefanyika kwa ajili ya sisi madiwani tunaogombea, nyinyi mmeacha kazi zenu, mmeacha mambo yenu kwa ajili ya kwetu sisi na shehe wetu Shehe Ponda Issa Ponda, inakuwa sio vyema na sio busara. Mmekuja hapo, wengine wameshaondoka, lakini nyinyi mliobaki, angalau shehe au mgombea wetu ubunge jimbo la Temeke atoe shukurani kwenu, kwa sababu bado anawahitaji sana. Safari ndio kwanza imeanza. Sasa ikifika wakati mmekuja hapa afu mkaondoka, hata ule uungwana haupo. Mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya sisi, japo nyinyi kwa ajili ya chama chenu, lakini pia mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo nimpishe shehe atoe shukurani. Baada ya kutoa shukurani, sisi tuendelee na zoezi letu ambalo tunaendelea nalo hapa, ili mradi kila mtu afanyaje, aende arudi, tunatokea taarifa katika majukumu mengine. ACT Wazalendo, karibu.
Salamu alaikum. ACT Wazalendo. ACT Wazalendo. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwapongezeni na hasa wale ambao waliojitokeza kuchukua nafasi za udiwani. Ni jambo kubwa sana na jambo muhimu sana. Ndugu zangu, tuelewe kwamba hali ya nchi yetu ni nzito. Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kikisaidiwa na serikali, wao wanakusudia kutengeneza taifa la kidikteta, yaani taifa la watu wachache ambao wao watanufaika na taifa hili na watu wengine tuendelee kuwa ni wapagazi au watumwa katika taifa hili. Ndio utawala wanaokusudia. Sasa njia mojawapo wanaitumia ni kuwakatisha watu tamaa katika swala la siasa, kwa sababu siasa ndio mlango, ndio utaratibu wote ambao unawezesha watu kuwa na mamlaka, ndio kwenye utaratibu ambao unawezesha kuleta mabadiliko katika hali zetu, hali za kiuchumi, hali za kiafya, kila kitu ni kwenye siasa. Kwa hivyo ili wafanikiwe, wanachokifanya wao ni kuwakatisha watu tamaa katika siasa. Tunaelewana? Sasa sisi tunasema hivi, ni marufuku kukata tamaa. Tunaelewana? Na hili ndilo ambalo limetufanya sisi tuingie kwenye politics moja kwa moja, kwa maana ya kuja kuwarudisha wananchi katika umuhimu wa kushiriki siasa. Wao wanachokifanya ni kutaka kuwakatisha watu tamaa. Ndio hayo unayoona wanayofanya mpaka kama tukio lililofanyika leo, jana, leo. Yaani wanamuondoa kiongozi muhimu, kiongozi wa chama, mgombea urais, mtu ambaye ana uhalali wote kwa mujibu wa katiba. Wanamuondoa kwa hoja ambazo ni dhaifu sana, kwa sababu madai ya kwamba yule mgombea amevunja katiba ya chama chetu ni uongo, kwa sababu chama chetu kinaruhusu katika nafasi ya kiserikali, hata kama mtu ameingia leo kuteuliwa katika ile nafasi. Kipengele kile cha muda ni kipengele kinazungumzia ule uchaguzi wa ndani ya chama, sio uchaguzi kwenye nafasi ya kiserikali kama ya ubunge na udiwani. Katiba iko wazi inazungumzia hivyo. Lakini leo hii wamemuondoa yule mgombea pale. Lakini wanachokifanya sio kwamba hawajui, mtazamo wao ni ule kuwakatisha watu tamaa. Yaani wanaamini kwamba wakifanya vile basi watu wataona basi bora tususe siasa yetu ziache. Hatuachi siasa. Tunaelewana? Tutapambana nao mpaka dakika
Ya mwisho.
Sasa ndugu zangu, kazi ndio imeanza. Tunaelewana?
Ndio.
Twendeni tukafanye kazi. Hakuna kulala. Siku zote 60 twendeni tukafanye kazi. Mimi nitakuwa pamoja na ninyi, tutakwenda nyumba mpaka nyumba. Mpaka tuhakikishe kwamba wananchi wote wameelewa na tunashirikiana katika kuleta mageuzi. So lazima ni watu kuelewa tu, hawaelewi watu hali ikoje. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni jambo kubwa na jambo la kuleta mabadiliko ya nchi. Nimezungumza mara nyingi, nilipokuwa nazungumza na viongozi kwenye kata, kwenye ziara za kata, naambia jamani, sisi hapa tunajitokeza kama mlivyo nyinyi hapo mlipo, msifikiri kwamba jambo hili ni jambo limekuja kwa bahati mbaya tu. Ni Mwenyezi Mungu amekuteueni. Tunaelewana? Hili mnashughulika nalo nyinyi, mnashughulikia maslahi ya maisha ya watu.
Au sio? Sasa usifikiri jambo dogo, hili jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu saizi wanashughulika na mambo yao, wengine wako kwenye ulevi, wengine wako kwenye kuangalia mipira, si ndio? Lakini mko kwenye jambo hili kubwa sana. Kwa hivyo msione kama ni jambo dogo, jambo hili kubwa sana. Kwa hivyo naomba sana tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunafanya kampeni ya nguvu, tunafikia watu wote, tunawashawishi na wote si wa kupiga kura, tuendeni tukapiga kura na tulinde kura. Tunaelewana?
Ndio.
La msingi ni kulinda kura. Yale maelekezo tutakayopewa tuyatekeleze. Tunaelewana? Tunajua mbinu zao zote za wizi. Zote tumeorodhesha, tunazijua. Kwa hivyo vile tutakavyoelekezana namna ya kulinda kura lazima tutekeleze. Na hakuna kulala siku ya kulinda kura. Tunaelewana? Hakuna kupiga kura ukaondoka. Unapiga kura unakaa kwenye eneo mahususi. Tutalinda kura yetu, na kwa hiyo tunaamini wazi kwamba tutashinda. Nikupongezeni sana ndugu zangu wale ambao ni wanachama kawaida na wale ambao ni madiwani. Madiwani mna kazi kubwa kufanya kazi kwenye kata zenu, si ndio? Ya kuhamasisha na kuwapelekea wananchi taarifa ili washiriki. Nendeni mkawaeleze hata wananchi wa CCM, ndugu zangu, msiwaogope. Binadamu anahitaji kuelimishwa tu. Hii hali inamkumba kila mmoja hii hali. Leo ukienda kwa hospitali, ukienda popote kuna matatizo makubwa sana. Tuwaendeeni ndugu zetu wa CCM tukawaeleweshe, walete mabadiliko, tunaelewana? Tushirikiane. Na mwisho kabisa ndugu zangu, wenzangu wale madiwani, ili kuweza kwenda vizuri, mimi natoa shukurani yangu, nitatoa posters 1000 kwa kila diwani.
Asante.
Ili aweze kuanza kampeni yake vizuri, afahamike. Naomba nyote kwa pamoja madiwani wangu mniletee picha ili kesho nipeleke kwa printer niwaleteni posters kwa ajili ya kampeni.
Asante.
Kwa machache ndugu zangu, niwashukuru sana kwa tukio la leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kushirikiana mpaka tutakapopatikana ushindi. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, hamna kukata tamaa. Tunaelewana? Hamna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa marufuku. Tuseme kukata tamaa marufuku. Kukata tamaa marufuku mpaka kieleweke. Asante sana.
ACT Wazalendo. Sasa tangazo maalum, baada ya kumaliza shughuli yetu, kila mtu atarudi majumbani kwake. Na madiwani wote mliokuwepo hapa, hakikisheni watu wenu wanafika vizuri majumbani. Madiwani wote mliokuwepo hapa, kama kuna mtu Kilakala, Buza, wapi, hakikisheni watu wetu warudi vizuri. Sisi hapa tunatembea kidogo, kila mtu apate afya. Sasa tangazo, tarehe 31 Sheikh Ponda atafanya uzinduzi wa kampeni jimbo la Temeke. Uzinduzi utafanyika kata ya Tandika. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana. Sheikh Ponda, kazi iliyofanyika leo ni kubwa sana. Magari, mapikipiki na gari yetu la PA tumepita kwenye karibia kata zote.
Alhamdulillah.
Tumefanya shughuli kubwa sana. Na yametokea mapigano makali sana hapo Sandali.
Ndani.
Tumekutana na watu wa CCM wakawa wanazuia kwamba msafara wetu usipite, zikachapwa hapo, waliumia wameumia, waliopata nini si nini, lakini tumepita hapo hapo, mambo yameenda vizuri.
Nzuri sana. Hiyo iko vizuri.
ACT Wazalendo, hakuna unyonge. Asanteni sana. Sheikh tumwacha akapumzike kwenye gari kidogo. Sisi tunaendelea na mambo yetu hapa. Asanteni sana. Tarehe 31 msisahau.